Naitwa Ombeni Kitoe Majenja, mwakilishi wa shirika la AfriKids. Tumezidi kutoa chakula kwa shule zote za serikali zilizo kata ya Imbaseni, tukianzia na shule za msingi tatu na hii shule moja ya sekondari ya Ngongongare. Kama ilivyokuwa awali tumeendelea kutoa msaada. Tulianza na gunia 2 kwa kila shule na maharage debe 3, tukatoa gunia 5 za mahindi na maharage gunia 2. Safari hii tumetoa tofauti kidogo kulingana na wingi wa wanafunzi kwa kila shule. Kwa mfano shule tuliyoko sasa hivi ya Ngongongare, ya sekondari ya Ngongongare, tumetoa gunia 12 za mahindi na gunia 4 za maharage. Hii yote ni kuhakikisha kwamba hatua ya rais wetu Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli kutoa elimu bure kwa kila mwanafunzi inapata support yetu sisi wadau, ili kuhakikisha kwamba maanake elimu bure imefaa sana watoto wa Kitanzania, haibagui watoto wenye uwezo na wasiokuwa na uwezo, wote sasa hivi wana fursa ya kuhudhuria shuleni. Kipengele kidogo cha chakula kilikuwa ni changamoto, na sisi kama wadau wa sekta binafsi tumeona kwamba tumsupport rais kwenye hili kwa kupatia shule za serikali ambapo wanafunzi wanapata elimu bure chakula, ili kuweza kufanya maisha ya wanafunzi shuleni yawe rahisi. Tutaendelea kujitahidi kutoa misaada kwa kadri ambavyo tutapata. Shirika liko Marekani, kadri tutakavyokuwa tunaendelea kuomba misaada na kupata, tutaenda kumsupport rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Joseph Pombe Magufuli kwenye hii sera ya elimu bure. Lakini niwashukuru wahisani wetu kule nje. Nimshukuru Lori Evans, nimshukuru Charles ambao ndio waliotoa huu mchango kwa kiwango kikubwa, na nilishukuru shirika la AfriKids kwa kuwajali watoto wa Kitanzania.
Kwa majina yangu naitwa Mwalimu Neema Mlai, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Imbaseni. Tunapenda kuishukuru serikali ya awamu ya 5 ya ndugu Dr. John Joseph Magufuli kwa kutupa elimu bure. Lakini pia tunapenda kushukuru Chama cha Mapinduzi kwa jitihada zake katika kufanikisha zoezi hili la elimu bure. Lakini pia tunashukuru shirika la AfriKids kwa kutupa misaada ya mara kwa mara. Hii ni mara yetu ya 3 kuleta msaada mahali hapa. Lakini leo ametupa msaada wa mahindi gunia 10 na maharage gunia 3. Hivyo tunashukuru sana kwa msaada huu. Lakini pili, mpatapo msaada mwingine tena mtuletee, tuna uhitaji. Na pia tunaomba pindi mtakapopata madawati au msaada mwingine wowote mtupe kwa ajili ya uhitaji wa shule yetu ya msingi Imbaseni.
My name is Nora Andrew Mbayo. I'm studying at Ngongongare Secondary School. I'm so glad because of these African kids providing us for this service that it will be helpful to us like students, because some of our parents, they have not get money to pay for us in order to get lunch, but by helping us, we'll be getting a cherished lunch like other students, and it will help us to study happily like others. This will make us to be comfortable like other students in other sectors and in other schools. And we say thank you very much because of your help, that it will be helpful to us and to all over the school together with the teachers. We say thank you very much.
Kwa jina naitwa Henry Baraka. Ninamshukuru Dr. John Pombe Magufuli, ametupa elimu bure, na pia ninashukuru shirika la AfriKids kwa kutuletea chakula magunia 10 na magunia 10 ya mahindi na magunia 3 ya maharage. Pia shuleni kwetu tuna changamoto ya madawati. Ninaomba mtuletee madawati.
Chuo cha dini cha mabinti cha Mahad Aisha kilichopo Sakina kwa Idi jijini Arusha kina furaha kuwatangazia kuanza kwa masomo ya dini ya muda mfupi ya miezi miwili kwa ajili ya wahitimu wa darasa la 7 na wengine wote watakaokuwa tayari kujifunza. Darasa kuanza tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 2020, na masomo yatakayofundishwa ni fikhi, hadith, harf, khat, Quran, sira, tafsiri ya Quran na tauhid. Masomo yote yatafundishwa katika lugha ya Kiswahili. Mchango au ada ya masomo haya ni shilingi 80,000 tu kwa miezi yote miwili. Muda wa masomo ni kuanzia saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 7 mchana Jumatatu hadi Ijumaa. Fomu zinapatikana Msikiti wa Bondeni pamoja na chuoni Mahad Aisha kilichopo Sakina kwa Idi kwa gharama nafuu ya shilingi 5,000 tu. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0784429282 au 0717533333. Nyote mnakaribishwa.